Ule kijana ni mzigo kwako, tena sio mzigo kidogo, mzigo ni zaidi ya trela mbili.
Ndiyo. Sawa. Nataka kuanzisha naye mahusiano, lakini issue ni uchumi. Uchumi ukiangalia labda umri ni miaka 29, 30, ukimuuliza anakwambia nilikuwepo kiuchumi vizuri, lakini mwanamke wa nyuma alimfilisi. Sasa ukiwaza mbele, okay, kama mwanamke wa nyuma alimfilisi, ukiwaza kuhusu vision mpaka aje ajipate tena labda ni miaka miwili mitatu. Sasa ndio ile inaitwa uvumilivu. Je, unaweza ukamvumilia afu mwisho akija kujipata afanye poa, unajiuliza lakini anampenda Mungu.
Anataka umsubirie kwa muda gani?
Be?
Anataka umsubirie kwa muda gani?
Haijulikani, bado hajajipata.
Na muda wako wa kuolewa umekaribia au bado?
Natamani mwaka huu au mwakani.
Kwa haraka haraka nachoona atakuchelewesha. Kama ni wa kuolewa mwaka huu, muombe Mungu. Tutaomba Mungu akusaidie upate mtu aliyekuwa sawa. Nataka uelewe kitu kimoja. Maneno na vitendo ni vitu viwili tofauti. Maneno na vitendo ni vitu. Kijana anaweza kuwa mzuri na nia, amependa maybe sura yako au amekupenda, lakini uwezo hana. Unaangalia moyo wake, unachozungumza yuko sahihi. Sasa unajirudi wewe mwenyewe kwamba mimi nataka nini? Yaani bila kuhangaika sana, mimi nataka nini? Mimi lengo langu kama binti nataka niolewe mwaka huu au mwakani. Huyu anaweza kuolewa mwaka huu au mwakani? Kama uwezo hamna, basi narudi mbele za Mungu namwambia Mungu, nipe mtu sahihi hataiweza kunioa. Mungu kumwambia nipe mtu sahihi hataiweza kunioa, na kupa mtu aliyekuwa sawa. Lakini ninachoona kwa huyu kwenye maombi tu, hapo niliponiuliza nikaanza kuomba hapa, ni mtu atakaye kuchelewesha. Atakaye kuchelewesha. Sasa kama ni mtu atakaye kuchelewesha, utakubali kuchelewa?
Hapana. Hapana.
Ukubali kuchelewa?
Ndio.
So tulia kwanza. Ndoa iliyokuwepo haijavunjika.
Ndio.
Sasa nimeiona ndoa haijavunjika. Kwa maana amekupenda na amekusogeza, nataka uwepo na wewe hivi. Alafu kalishe hapa, alafu na hapa hajatoka. Kwa sababu hajamaliza process za kutoka kwenye ile ndoa. Na itakupa changamoto kwa sababu kuna process zake. Maybe angekuwa amemaliza kule, kumeisha kabisa. Sasa hivi nakwambia nataka sasa hivi. Unamuelewa. Lakini hajamaliza.
Ndio.
Amekwambia kuna hajamaliza.
Hajamaliza na wana migogoro.
Wana migogoro ndio haijavunjwa.
Ndio.
Bado hata process hazijaendelea. Sasa kukuoa unaona namna anaenda kuchelewesha.
Ndio.
Mwisho wa siku wakuroge binti yangu bila sababu. Sasa tuombe Mungu.
Sawa.
Upate Mungu akupe kitu kilichokuwa sahihi.
Amen.
Kama ni huyu miezi 6 tutajua, lakini simuoni.
Sawa.
Kwenye maisha yako sijamuona.
Amina.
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 Kama anatuangalia live ataumia, ni hivyo.
Maana unachoka, yani unakuta sasa kila saa anapata shida, unamsaidia lakini kule na Sometimes unakuta anapata shida kibinadamu, unasaidia. Sasa lakini unafikiria kule alikuwa amejiweza. Kujiweza yule akamfilisi. Sasa kwa nini kwangu mimi ndo nije niteseke?
Mama yako ameshamjengea nyumba?
Mama? Hapana.
Lakini kijana unampa hela. Yesu. Hiyo swala la kutosha hilo. Majibu nayo. Hapana.
Usibebe mizigo isiyokuwa ya lazima.
Sawa.
Wewe ni binti mzuri, unahitaji kujitesa hivyo.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Ule kijana na mzigo kwako. Tena sio mzigo kidogo.
Ndio.
Mzigo ni zaidi ya trailer mbili.
Sawa.
Hata kunyonya kapesa kako uko nako kakiisha, mtaanza kuangaliana.
Sawa.
So katumie pesa zako vizuri kuwekeza. Mimi nawaombea binti zangu mpate watu watawe watunza, sio nyinyi mnawatunza.
Amina.
Eh? Wanawatunza sio mnafanyaje? Nyie hamjajioa, mmeolewa. Sasa waliowaoa, atakaye kuja kuoa lazima awe na uwezo wa kukutunza. Kama na uwezo wa kutunza, mwambie kaa pembeni. Nasubiria mwenye nazo. Maisha yanabadilika, lakini huyu piga chini hata leo leo.
Amina.
Amina. Tumeelewana binti yangu?
Ndiyo, asante.
Anakutesa kwanza, naona wiki ijayo anataka kuomba 300,000 sasa. Au ameshakwambia?
Yaani kwa sasa hivi yuko Zanzibar. Kwa kweli maisha yake mimi mwenyewe naona mzigo. Sio yeye tu nakuta.
Toka hapo mara moja.
Amina.
Una nguvu bado binti mdogo.
Sawa.
Usikae kwenye mateso. Yesu akutendee. Nitakuombea ili naisha.
Amina.
Alichukua hata siku mbili litaisha kabisa.
Amina.